Anti, kama umejificha ujitokeze, mimi mama yako hapa. Takuwa mawenge yangu. Hamna kitu hapa.
Asante sana kwa msaada wako ulionipatia jana. Kiukweli mwenye mkuu kwa sasa yuko sawa kabisa.
Usijali dada, maana binadamu tumeumbwa hivyo kusaidiana, kwa usiwe na wasiwasi.
Ni vijana wachache wenye moyo kama wako wako. Na mwenye mkuu ameniagiza, ameniambia kwamba popote nitakapokutana na wewe nikwambie, anasema asante sana kwa msaada wako uliompatia, maana usingekuwa ni wewe sijui ingekuwaje. Kingine amesema utakapopata nafasi uje kumuona.
Maganga,
Naam.
yaani sitaki kuamini mpaka sasa hivi upo katika hali hiyo, na unafahamu fika kwamba wewe ni mtu pekee ambaye nakutegemea katika kampeni zangu, na isitoshe wewe ndo katibu wa vijana upande wa hamasa, na vijana wote wapo katika himaya yako. Unachosikitisha mimi mpaka sasa hivi Maganga, umelewa, yaani hujielewi. Uko unanifelisha ndugu yangu.
Haki zote zimehifadhiwa. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Oh, sawa. Kwanza nishukuru kwa hiko kichache ambacho huyu amekiona nilichokifanya na kukubali kwamba kunishukuru, lakini kingine swala la kwenda kumuona kwa leo sina nafasi, kwa sababu naelekea bondeni huko, naenda kuangalia mkaa wangu kama uko tayari, niko kwa ajili ya kwenda kufukua kuwapelekea mabosi, kwa sababu nishakula pesa za watu wengi sana, washaanza kunisumbua. Na swala la kuja kumuona nikipata nafasi muda wote.
Sonia, yaani huyu ndo mwanaume anakufanya wewe usinipe majibu yangu kwa wakati, si ndio hivyo? Sinakuuliza wewe? Kibonge tipwa tipwa, ni mara ngapi wewe unakuja pale kwangu mashine kwangu ukiwa na mahindi na kusagia, mpunga na kusagia, ufuta na kusagia. Leo hii kunipa majibu yangu kwa wakati hutaki, kwa ajili ya huyu kibonge tipwa tipwa, si ndio hivyo?
Maganga, unanitusi?
Sio kama nakutusi. Msiba upo nyumbani kwetu, aliyeuawa ni mpwa wako, afu wewe bado unaniambia mimi eti masuala ya kampeni, wakati mimi na uchungu na msiba. Sasa wewe unaniambia mimi nifanye kampeni?
Hebu subiri kwanza. Msiba upo nyumbani kwetu, aliyekufa ni mpwa wangu. Ina maana Sasha amekufa?
Brother, unajua mimi nakuheshimu sana wewe, lakini naamini kabisa hata huyu binti anapokuja katika ofisi yako sidhani kama anasaga bure, atakuwa anatumia pesa zake, lakini sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nikija na mtama wangu ama mahindi, hata kama ikiwa kilo 30, huwa anakulipa pesa zako zote za halali. Bro, kuna kitu unatakiwa ujifunze. Sio kila mwanamke na mwanamume wanaposimama njiani au kokote ukawakuta ukahisi kwamba wanazungumzia habari za mahusiano. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hizo dhana mbaya ulizokuwa nazo bro, jua kabisa kwamba unanikosea hali yako. Mimi nakuheshimu sana wewe.
Nisikilize kwa makini. Wewe si mwanaume wa hadhi yangu, na nilishawahi kukwambia haitakuja kutokea mimi kuwa na wewe. Namhitaji mwanaume mwenye akili timamu zilizomtimamia. Unamwita huyu kibonge, unamwita huyu sijui kibonge mayele nini? Wewe na huyu mna tofauti gani? Wewe na huyu mna tofauti gani? Hamna tofauti yoyote. Nikukumbushe kitu tu, sawa? Huyu unayemwona hapa unayemwita wewe kibonge, kwa vile tu hajasema hisia zake kwangu, lakini laiti angeniambia nisingekuwa na iana, ningemkubalia. Kingine, swala la mimi kufikiria kwamba wewe kuwa na mimi, hiyo sahau.
Ndiyo.
Sasha amefariki na hakuna asiyejua kuwa aliyemuua ni Champo.
Champo. Champo.
Na Champo bahati yake mimi sikuwepo. Ningebahatika kuwepo asige Champo au upo? Champo ningemkanyaga.
Mimi nafikiri inatosha, maana umenishika muda mrefu sana mkono na tumemwacha mbali kwa sasa.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea kwa kukushika muda mrefu. Kindepe, samahani. Mimi nitakuwa ni mwanamke wa kwanza kumwambia mwanaume hisia zangu. Kama utaenda kunitangaza sawa, kama utanifikiria tofauti pia ni sawa. Kindepe, mimi nakupenda. Nahitaji uwe mwanaume wangu.
Jamani, uchungu jamani. Na aliyemshuhudia anaua ni Mabushi.
Mabuti?
Yes.
Nisubiri, nakuja.
Sasa sikiliza.
Nakuja.
Mimi nataka nimwambie huyu kwamba hapa mimi nipo TikTok live nafanya harambee, watu wanichangie.
Ni sawa, lakini nachoamini mimi kwamba kwa upande wako ulikaa ukafikiria ukaona Kindepe anafaa kumfikishia hisia zako, basi hata mimi pia naomba nikae nifikirie, kisha nikuandalie majibu yaliyokuwa sahihi upande wako. Kwa sababu moja, mimi nakujua wewe muda mrefu sana, lakini sikutegemea hata siku moja kwamba ungekuja kunifikishia hizi taarifa, kwa sababu niliamini kwamba wewe utabaki kuwa dada, mimi nitabaki kuwa kaka. Lakini leo kwa kuwa umenifikishia hizi taarifa, basi naomba unipe muda kidogo nikafikirie.
Salamu zako nimezipata na zimenifikia barabara, lakini haukupaswa kufanya maamuzi pasipo kuchunguza kilichotokea. Ulitakiwa kujiuliza kwa nini mimi nilifika katika mji wako. Ila mimi nikwambie kitu kimoja tu, namshukuru Mungu afya yangu imetengemaa.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini si vibaya mimi kukwambia hisia zangu ninazojisikia. Kuna mwanaume ananifuatilia, lakini mimi hata kumpenda simpendi. Najishangaa kwa nini moyo wangu umefika kwako. Kindepe, nakupenda.
Sawa, wala usijali kwa sababu haujanikosea, maana hata mimi mwenyewe huwa nampenda mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kuthubutu, na wewe umethubutu. Kwa hiyo naamini ajayo anafurahisha, hakuna shida.
Sawa.
Mwenye mkuu, mimi nakufahamu vizuri sana. Ni jambo langu linakuwaga moja tu, si mawili. Labda nikwambie kitu. Ukaapo udumase ugenili silale gazabu nyingi kula hasara. Wewe ulifika nyumbani kwangu, haukutaka kuningoja mimi mwenyewe wala kujua Msati cha mtungi yuko wapi. Pasipo kujua mimi na kuona mwanzo mwisho. Wewe ulifikiri hapo mimi nitafanya nini? Kama ni vita, niko tayari mwenye mkuu.
Lakini naomba liweke akilini.
Oh, uko tayari?
Haswa.
Korokotanta mantetele.
Mwenye mkuu, sitaki mkono wako wa kinafiki. Mimi nakufahamu vizuri wewe.
Champo. Sara.